Usiangalie kwamba huyu mtu anapiga kelele kiwango gani, kwa sababu mtu anatambulika kwa kazi yake. Mtu hatambuliki kwa maneno yake, bali mtu anatambulika kwa kazi yake. Sasa akiweko mtu ambaye yeye ni fundi wa kuongea, jua huyo ni mwongo sana. Na fikiria watu wa Mungu, kwa nini injili imefikia hatua hii? Ni kwa sababu wahubiri wanaongea sana kuliko matendo. Injili imepoteana, watu wamepoteana, washirika wamepoteana, wainjilisti wamepoteana, wanaojiita waimbaji wakuu wamepoteana. Kwa nini? Ni kwa sababu wahubiri ama wanaojiita watu wa Mungu wana uwezo mkubwa sana wa kuongea na wana uwezo mkubwa sana wa kupanga. Na hasa usiombe mtu kasoma theolojia, huyo atakwambia tumesoma theolojia, eh? Tumesomea namna kutafsiri maandiko, maandiko tunatafsiri kwa namna hii, bila kwenda chuoni huwezi kutafsiri maandiko sawa sawa. Na ndio maana tumebaki tu na tafsiri za kwenye vyuo, hakuna matokeo yoyote kwenye maisha yetu. Hakuna matokeo yoyote kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Watu ni mafundi wa kuongea, wanajua namna gani, yani namna ya kumbadilisha mtu ni kuongea sana. Hawajui kwamba kumbadilisha mtu ni matendo yake. Kwa mimi ningekusihi sana kwamba usiangalie kwamba huyu ana uwezo mkubwa wa kuongea, ana uwezo mkubwa wa kuweka, yani kuleta hoja nzuri zenye mashiko, kuona watu wanamfuata, wanamkimbilia. We angalia kazi, kwa sababu hautakula maneno, hautakula mipango. Kitakacho kufanya ufike mbali ni hizo kazi unazozifanya. Kwa hiyo ukichanganya Mungu, ukitanguliza Mungu, alafu ukaja kuchanganya na kazi, utaona mafanikio makubwa sana kuliko kawa ni mtu wa mipango siku zako zote. Na ndio maana nasema kanisa limefikia hapa kwa sababu ya mipango mingi sana. Tumesoma chuoni kwetu kule tumeenda tumesoma, chuoni kwetu kule tumeenda tumesoma. Walikuwepo wachungaji walisoma sana, lakini maisha yetu hayakubadilika. Lakini mtu aliyeyaishi maisha hayo nayo yasema ndiye aliyeweza kutubadili maisha yetu mpaka tukawa hivi. Amini kusi sana, usiangalie mtu anayepanga mipango, fundi wa kupanga mipango. Angalia mtu anayejua kufanya kazi ama anayeishi kwenye matendo ya yale anayoyazungumza. Usiangalie ukoromaji wa sauti, usiangalie mpangilio wa sauti, usiangalie mpangilio wa mabeti, wewe angalia matendo yake, shughuli, matendo alionayo. Yale ndio yatakayokuhakikishia kwamba huyu mtu ni mwenyewe au sio. Na kwa sasa kuwajua ni rahisi sana, kwa sababu mtu anaweza akajikalisha kama mtakatifu muda wa wiki moja tu, wiki mbili, mwezi mmoja, ndo atajitahidi kweli amejiminyaminya. Lakini tabia mbaya ikiwa ndani huwa inafumuka. Kwa hiyo si kazi ngumu sana kuwatambua hawa watu, ni rahisi sana. Ila mimi nakusihi, angalia kazi, angalia matendo, usiangalie maneno ya mdomoni.